Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashkuru Allah, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, kwanza tunamshukuru Sheikh Zuberi kwa maudhui yake ambayo nzuri, na Mungu amlipe kila la kheri. Kila anapoona usingizi labda unataka kutupitia na tuchangamsha kidogo, Mwenyezi Mungu azidi kumlipa kila la kheri. Na kama tulivyokutana hapa kwa usalama, ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe peponi inshallah. Mada ilikuwa ni maudhui ambayo inazungumzia habari za ndoa. Nikaonelea nikupeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inahusiana na mambo ya ndoa, ili tusiwe tumekwenda mbali au tumetoka nje ya mada ambayo alikuwa nayo Sheikh Zuberi. Kuna tamko ambalo kalitamka Sheikh Zuberi, akasema Mtume alikuwa sana akiwapenda maswahaba zake na alikuwa akiwatakia kheri, na kheri hiyo ambayo Mtume alikuwa akiwatakia maswahaba na kuwapenda ni maudhui yangu. Kuna sahaba ambaye anaitwa Rabi'a ibn Ka'bi al-Aslami. Arabia anasema kuntu akhdumu Rasulallah, mimi nilikuwa mfanyakazi nikifanya kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nimekaa msikitini nikifanya dhikri zangu na kusoma Qur'an, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ananijia ananiambia, ya Rabi'atu, ewe Rabia, ewe Rabia, ala tatazawaj, hauoi? Je, unataka kuoa? Rabia akampa jibu Mtume sallallahu alaihi wasallama, la wallah, hapana Mtume, sijataka kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza, kwa nini hujataka? Akasema, ya Rasulallah, akasema ma indi ma yuqimu almar'a, sina uwezo wa majukumu ya mwanamke. Na lingine la pili ambalo ninahofia kuoa, ya Rasulallah, nikioa mwanamke atanishughulisha, nitakuwa mbali na wewe, sintoyapata mafunzo, nitakuwa ninashughulika na mke na kuna majukumu baada ya kupata watoto. Jibu hili alilolipata Mtume kwa Rabia ya kwamba Mtume, mimi sijawa tayari kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuzia Rabia, kenda akafanya mambo mengine. Lakini Mtume mara nyingine tena siku kadhaa baada ya kuwa msikitini akamwona tena Rabia ametulia, yuko anafanya dhikri. Mtume tena akamfata Rabia. Mtume amejifikiria, mbona ndoa ina starehe yake, mbona ndoa ina mazuri yake, huyu Rabia kwa nini hajataka kuoa? Mtume akamfata tena Rabia, ewe Rabia, unataka kuoa? Akamwambia jibu lile lile, hapana, sijataka kuoa ya Rasulullah. Mtume akamwacha, lakini Mtume jibu hili halijampendeza. Rabia baada ya kukaa siku kadhaa akaona kama jibu ambalo analolimpa Mtume labda Mtume hajaridhia. Kisha akakaa akajifikiria, mpaka Mtume akariri kila wakati kunambia hivyo, labda Mtume kuna jambo analijua zaidi. Rabia sasa akasema, akiniuliza mara ya tatu nitamwambia ninahitaji kuoa. Rabia akawa akija msikitini kusali, Mtume wala hajamuuliza. Lakini Rabia anajisogeza kwa Mtume, anamtolea salamu, anamuuliza maulizo, lakini Mtume hajamuuliza, anatamani Mtume amuulize. Lakini kwa kuwa Mtume anawapenda maswahaba zake, Mojawapo katika siku alimtizama Rabia akamhurumia. Kwa nini hajataka kuoa huyu Rabia? Kula kwake ni kwa misukosuko, anakaa muda mrefu anatulia msikitini, asije huyu akaponyoka akaingia katika dhambi. Mtume tena akamwambia, ya Rabi'atu, ewe Rabia, unataka kuoa? Rabia akasema naam. Kwa maana mara ya tatu alikuwa anaitamani aulizwe na Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwambia hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rabia, nenda sehemu fulani katika watu wa Ansar, nenda ukagonge mlango pale, uambie nimetumwa na Mtume mniozeshe binti fulani. Rabia ibn Ka'b al-Aslami akatoka hapo akenda kule alikotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaugonga mlango akamkaribisha, akawaambia nimetumwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mniozeshe binti yenu fulani. Wakasema marhaban birasuli rasulillah, kwanza karibu mjumbe wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabia ibn Ka'b anasema walinipokea, fazawajuni, wakaniozesha, wa altafuni, wakanidekeza, wa akramuni, wakanikirimu, nikakaa pale na mtoto wao siku kadhaa. Ikabidi sasa baada ya kutulia zile saba, kutulia mimi na mke wangu, ambao saba zinaitwa siku za kulamba asali, ninataka kurejea nende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nirejee na mke wangu. Aliporejea na mke wake, akenda akamtafuta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malaka ya Rabi'atu, kuna nini ewe Rabia? Rabia akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ataitu qauman kirama, nimewaendea watu ni makarimu. Uliponituma fazawajuni, waliniozesha, wa akramuni, wakanikirimu, wa altafuni, wakanidekeza. Lakini ya Rasulallah, hawakuniomba mahari, wamenipa mtoto kwa deni, na mimi ya Rasulallah sina mahari. Hilo linanifanya sina furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatizama kundi la maswahaba, akamwona kuna sahaba anaitwa Buraida. Akamwambia, ewe Buraida, waambie maswahaba wenzenu mumkusanyie mahari. Wakatafuta chembe chembe fulani hivi za dhahabu, wakaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoleta kwa Mtume, Mtume akachukua dhahabu ile ndogo sana ambayo kwa inatia huzuni kukupeleka kama mahari. Mtume akamwita Rabi'atun. Rabia akaja akamwambia, ewe Rabia, chukua mahari haya, peleka kule, waambie ndio mahari ambao umemuoa mtoto wao. Rabia anatizama, anayaona ni madogo sana, anahuzunika, lakini akakumbuka, mbona nilitumwa na Mtume kwenda kumchumbia yule mtoto mwanamke na nikakubaliwa, acha nende hivyo hivyo na haya mahari. Rabia ametumwa na Mtume, akenda kule kuona mtoto mwanamke. Assalamu alaikum wa alaikumus salam. Wakampokea. Kipi kimekuleta? Akasema, kilichonileta mimi nimeletwa kwa kuleta haya na kuleta haya mahari. Wakayapokea dhahabu ndogo sana. Wakasema hivi, jamilun wa tayyibun, mahari nzuri safi. Wakaifurahia. Rabiatu akatoka hapo akaenda tena kwa Mtume, lakini Mtume aliporejea Rabia amekaa, Mtume anamwona Rabia hajawa na furaha, Rabia kama kwamba kuna jambo limemsibu. Mtume tena akamfuata. Mtume alikuwa anawapenda maswahaba na alikuwa anapenda sana kuingiza furaha katika vifua vya maswahaba.
Malaka ya Rabiatu, ewe Rabia, umepatwa na nini? Mbona wewe umeoa na ulikuwa huna mahari, tumekutolea mahari, hivi sasa una mke Rabia, sitaki nikuone katika hali hiyo, mbona huchangamki? Rabia akasema, ya Rasulullah, umenituma kwa watu makarimu, wakanioza, wakanikirimu, wakanipa mtoto mwanamke, lakini ya Rasulullah, mpaka sasa roho yangu haijawa na furaha kuona niko nafikiria walima nitaitoa wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawatizama maswahaba. Alipowatizama maswahaba akamwambia swahaba mmoja katika maswahaba, akamwambia mkusanyieni chakula cha kuweza kufanya walima. Rabia, Mtume hapendezwi na kuto kufurahi Rabia, anataka muondoe katika huzuni, amuingize katika furaha. Maswahaba wakakusanya fedha, wakamnunua mbuzi aidha kondoo, wakamleta kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakamleta pale, Mtume akawatuma maswahaba fulani, akasema fulani na fulani, nendeni kwa Bibi Aisha, mwambie aingie jikoni atizame kitunga kapu ambalo ndani yake kuna unga wa ngano ambao tunatumia, atizame kuna kiasi gani, akupeni ili mlete hapa. Sahaba akenda kwa Mtume sallallahu, akenda kwa mke wa Mtume Bibi Aisha, akamkuta akamwambia, Mtume ananituma, angalia kwenye kapu kama kuna unga wowote wa ngano nipe ili nimpelekee. Bibi Aisha alikwenda akasema, akakutana kuna pishi 9. Bibi Aisha akaja akamkabidhi, akaleta ule unga kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia alivyofanya Mtume, akawaambia wale maswahaba wanamume, akasema hivi, chukueni mbuzi huu, mchinjeni, mchuneni, mpikeni, wekeni mchuzi mwingi, halafu chukueni kitunga hiki, pelekeni kwa Bibi Aisha, mwambieni atengeneze mikate. Akimaliza kutengeneza mikate ailete, muipeleke kule kwa Rabia. Na nyie nyanyueni chungu chenu ambacho mmepika ule mchuzi, pelekeni kwa Rabia. Wakachukua wakafanya hivyo, mikate wakachukua, baada ya kupeleka kwa Bibi Aisha wakapeleka kwa Rabia. Halafu baada ya hapo wakanyonyua chungu ambacho wametengeneza mchuzi baada ya kumchinja mbuzi, wakapeleka kwa Rabia. Rabia anasema nilivyoona maswahaba wamekaa kwangu, wala sijamuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabia akasimama anasema, nikienda kumtaarifu kumwalika kwangu Mtume Muhammad. Akenda kumwita Mtume aje kwenye walima wake. Alipofika pale Mtume Rabia anasema nikachukua kipande cha mkate nikaweka mbele ya Mtume, na nikachukua bakuli lenye mchuzi nikaweka mbele ya Mtume. Bakuli lilipokaa pale na mkate ule, Mtume anachukua ananyanyua mkate na bakuli, ananiambia kul ya Rabia, ewe Rabi kula, hii ni siku yako. Rabia naye anamwambia Mtume, ya Rasulullah kul, ewe Mtume kula, haya yamefanyika hapa ni juhudi zako. Kisha wakala maswahaba wakatumia. Anasema Rabia tu, wallahi nilifurahi baada ya kuoa kwa kuolewazwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Na hivyo ndivyo walivyokuwa maswahaba kwa Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi Waislamu, ambalo linalohitajika kwetu Waislamu tu tuna tabia ya kuweka furaha katika vifua vyetu, na hivyo tutapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mambo, alikuwa hadharau katika kheri jambo lolote, na ndipo alipotuambia la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, Usidharau na kupuuza katika wema kwa jambo lolote. Leo sisi tuna tabia ya kutakiana mabaya, hatuna tabia ya kutakiana mazuri. Mmoja wetu akiwa na jambo zuri lolote lile hatulisemi kwa uzuri, na akiwa na jambo baya tunalitangaza mjini, tunafurahi, inakuwa ni vicheko. Ndizo habari zinazozungumzwa na Mwenyezi Mungu atunusuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laqad raaitu rajulan yatakallabu fil janna bishajaratin qata'aha, nimemuona mtu akipitapita pepuni, akizunguka, yuko kwenye raha na starehe, yuko pepuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona huyu mtu yuko anapitapita pepuni, anakwenda huku na kule. Mtume anasema sio kwa kazi kubwa tu, hapana, hakufanya jambo kubwa mpaka yeye kuingia ndani ya pepo, hapana. Bishajaratin, sababu kuu ya kuingia pepuni ni mti tu aliukata, ulikuwa unawaudhi watu, hawapiti kwa usalama. Akaona mimi hacha ni uondoe mti huu, watu wapite kwa usalama. Hiyo ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Leo sisi Waislamu, jambo ambalo linaweza kumuudhi mwenzi wetu au mwenzetu, sisi hatuliogopi. Mfano, inaweza kuponyoka tu kidogo mmoja wetu picha ya utupu, kadanganyika binti miaka 15, 16, 18. Mpenzi wake akamwambia, nakukumbuka, nakuomba nitumie kwanza picha kidogo. Akaituma picha, yuko wazi mwenzi wako, mwenzako yuko wazi, hana chochote. Akamtumia, wamegombana. Fahamu kama vijana wengi siku hizi, sio wote, wengi tuna vijana waovu, wavuta bangi, watumia unga. Sasa mmekorofishana, baada ya kukorofishana anakwambia nitakupa kero, nitaagiza hizi picha kwa baadhi ya watu. Anaziagiza. Na wewe kama Muislamu, na hii picha ya huyu dada ambaye iko mtupu unamfahamu, inapokuja hautaki kuistiri ibaki kwako, unamtafuta sasa Maimuna. Maimuna, kuna mpya leo, umeshaona picha za Khadija, anakuagizia. Tuna tabia ya kuzagaza maasi, lakini Mtume alikuwa na tabia ya kuingiza furaha katika vifua vya nani? Vya masahaba. Ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuonesha tu mnyama, ukimfanyia ihsani na wema na ukitenda mazuri una ujira, utaingia peponi. Je, kwa binadamu? Leo kuna mtu anafanya uadui kwa binadamu, kuna mtu anafanya uchoyo kwa binadamu. Mfano, kabla kuingia katika hadithi ambayo nitamalizia, mama wa mume wako anakuja kwako, ametoka atokako Tanga, Moshi, Arusha, anakuja kumtembelea mtoto wake, anasema nitakaa kwa mtoto wangu mwezi mmoja. Kaja kakaa pale, mwezi wa kwanza umekwisha, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mbona huyu mama hatoki? Unaanza kujifikiria sasa, huyu mama nianze kumpa kero. Kero ambazo unazoanza kumpa mama mtu mzima, unaanza kumnyima chakula. Unakuwa mwema wa kumpa chakula pindi mtoto wake atakuwepo. Na mama kwa kutaka ulinzi wa ndoa anachelewa kuzitoa habari kumwambia mtoto wake. Kero utakazozianza, namba moja, utaanza kununa na kumfahamisha nani mume wako, mume wangu mimi hapa sina raha. Toka huyu mama yako kafika hapa, unakwambia mama yako ni mchawi, mchawi. Basi ukitoka hapa bati naanza kusikia watu wanapita pita. Mimi nikikaa ndani mume wangu, la ajabu wewe hujapata kusikia, mlango wa chooni unajifunga wenyewe. Haya yote toka mama amefika hapa. Sasa kwa usalama wako ni mawili, mimi au mama yako. Hizo ndio kero ambazo mnazianza. Lakini la ajabu, akija mama yako wewe utamshikilia.
Utamtukuza, ni mzuri kwako. Haya ni matatizo, tuna tabia ya kuingiza kero, na haya hayahitajiki, na mengine ambayo sisi inabidi tujikosoe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ucha Mungu katika ndoa zetu. Na wanamume kuna wakati tu tunajitambua. Mfano mathalan, tena nakuombeni msichukii na mnielewe vizuri. Natoa mfano huu. Mathalan, mfano nyumba nyingi nyie akina mama, nyie, ninaposema nyie maanake ni wale wako nje, sio nyie, nyie ni wacha Mungu. Sijui tumekwenda pale kwenye muhadhara kikao, wale mashekhe wametutukana. Wewe fuata yale mawaidha ambayo ninayokutolea tu. Nyumba nyingi nyie, ukitizama nyumbani kwako una wadogo zako wawili, lakini hawa wadogo zako wanasoma, anayelipa ni mume wako, anawalipia ada ya shule kawaida, wanakaa vizuri, hakuna kero. Lakini akiwepo mdogo wa mume wako, basi utatoa vituko na kuzitoa sababu ya kwamba huyu ni mwizi au anaiba, ukiacha hela ni mdokozi. Leo saa 6 hatujala kwa sababu hela ambayo uliiacha kaichukua. Basi kero kero mpaka kaka mtu anamfukuza mdogo wake na anakosa kusoma kwa kero zako, lakini wadogo zako wewe wapo pale wanasoma na wizi wao unauvumilia. Hapo ndio hamtaki kufanya uadilifu. Alafu kuna watu wananitizama kwa hasira. Si hapo hasira ya nini? Yapo. Kuna baadhi ya kina mama wanapoolewa na kuingia katika ujumba ni mojawapo mwa sababu za kutenganisha familia. Anapokuingia yeye, unakutana kaka alipokuwa peke yake, alikuwa yeye anamhudumia mama, anamhudumia dada, anamhudumia nani na nani, huduma wanamtegemea, wala hadhuriki chochote. Lakini mke anapokuja yeye kuingia katika ndoa, anataka kuyasimamisha yote. Basi mwambie mume wako, punguza yale majukumu, hapana kuyasitisha yote. Na hilo ni tatizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na hayo. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, bainama rajulun yamshi fi tariq, siku moja kuna mtu alikuwa anapita pita barabarani, ishtadda alaihi alatash, akapatwa na kiu. Mnajua Warabuni huko inafika 45, inafika hata 47. Anasema akatafuta maji, akazunguka, hajapata, akenda akapata tabu, lakini baadaye akapata kisima. Akakiangalia kile kisima, anasema fanazala, akateremka ndani ya kisima, akachukua maji akaanza kunywa. Alipokunywa akatoka. Kisha alipotoka akamwona mbwa yuko anapita pita, ameutoa ulimi wake nje, anahema hema, anahitaji maji hapati, mpaka anakwenda sehemu kuna tope tope, mbwa anaweka ulimi wake kuona kama atapata labda maji. Mbwa anahangaika, mbwa anavunjika nguvu, anakosa namna ya kutembea. Yule bwana akasema huyu mbwa akapatwa na kiu kama kile ilichokuwa nacho. Huruma ikamchukua, anajifunza namna gani ataingiza furaha kwa huyu mnyama. Akachuka ndani ya kisima, kila akizua maji kwa kitanga cha mkono, akipanda akiteremka mpaka aje kumfikia mbwa, maji hamna. Akakaa anajifikiria, anatafuta kitu ili akinge maji amletee mbwa, hajapata. Lakini alivyojiangalia akaona na kiatu, akakivua, akenda akakinga maji, akaja kwa mbwa ambaye kisha vunjika nguvu, hawezi kutembea wala hawezi kuleta athari yoyote, anataka kuokoa maisha ya mbwa. Anasema akasogea, akamshika yule mbwa, kwa maana hajiwezi, akamimina maji mdomoni mwake, mbwa akanywa.
Mbwa akapona, akaondoa kiu chake, Allah akamshukuru na mbwa yule akamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo anakuja mama wa mume wako toka asubuhi mpaka saa 11 wala hujampa chakula, unasema katapata kero mpaka kaondoke, kamama kachawi sana. Hizo tabia mnazo sana, hizo tabia mnazo hata watoto zenu mnaozaa. Watoto unataka umuoneshe mtoto kama bibi yake ni mchawi, unataka kumuonesha mtoto kama shangazi yake ni mchawi, unataka kumuonesha mtoto kama baba yake mdogo asendi kule ni wachawi. Tunaua familia zetu, mawasiliano hakuna, familia zinakatika, watu tumekaa kama sio wandugu sisi. Kuna wanawake wana roho mbaya, akiingia kwenye familia athari unaziona. Tuishi maisha kama alivyoishi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni hayo tu kwa ufupi. Mwenyezi Mungu azidi kutukutanisha tena mara ya tena. Kwa kweli nimeipenda da. Mwenyezi Mungu atukutanishe peponi. Nazitoa shukurani za dhati. Yale ambayo tutakuwa tumekosea tunakutakeni radhi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.